Nikakumbuka jamaa mmoja kiumbe wa ajabu sana ambaye anaitwa Mr. Jogoo. Haleluya. Jogoo naye huwaga nafanya nakupenda, nakupenda jamani, nakupenda. Na unajua huyo ni mzuri, maana hiyo ndio inatakiwa iwe lugha nzuri ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Nakupenda, mimi nakupenda. Na unajua huwa kuna majogoo ya aina mbili. Kuna lijogoo lenyewe linalojua tu ni kudai posho, hata halijatoa posho. Halo, linakimbiza mbio. Po, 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 po. Jogoo analuka kibanda cha majirani, wapi limo tu. Lakini hili jogoo lingine la aina yake, kwani na unajua ukimtunza vizuri, angalia hata viumbe hao, kama jogoo analisha ko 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 ko, kanakimbia kanakula, halafu linajaribu kama kuinuka hivi lione kama na yeye anaweza kafanya, maana anasema anakwepa kila, anasema hapa bado, anaenda tena anatafuta chakula, anatafuta chakula, chakula na ku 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 ku, jike linakuja linakula, limekula limeshiba, halafu likishashiba linatoa sadaka ya shukrani. Bwana asifiwe. Naona kenyewe tu kwisha kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia aina. Na wewe kila kizunguka hivi ukiona kanako mfao deta leta. Bwana asifiwe. Kiona kawa nani kazuri, kiatu chake na bana mangapi leta. Mpaka mwenyewe ukitaka kutoka anze kusema ugenda he he. Chala kwanza ruhuke. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo ndiyo yenyewe. Na wewe Odeta binti yangu, na kutia moyo uelewe, maana anasema ya kwamba Yesu Kristo alilipenda kanisa akakubali kufa. Yaani kama kuna mtu ambaye yuko tayari kufa kwa ajili ya mwenzake ni huyu jamaa Isaya. Ampende mke wake kufa. Bwana asifiwe. Yaani hata kama ingetokea nini, yaani yuko tayari kabisa kufa kwa ajili ya nani? Ya Odeta. Ndicho Yesu alichofanya, akakubali kufa kwa ajili ya mimi na wewe. Sasa Odeta na wewe, Yesu anasemaje? Fungu la 22 anasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Bwana asifiwe. Na nimeiona kwa Odeta leo. Mimi nawaambia vitu live. Wakati fulani jamaa sasa alipoona tayari mambo, akamkabidhi ua zuri Odeta, akasubmit, akashuka mpaka chini. Moja, hebu sema moja. Akainuka tena, akaipigia hesabu, akashuka raundi ya ngapi? Ndipo jamaa akasema naam, mambo si hayo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mheshimu sana tu rafiki yangu Isaya, mheshimu, muongee vizuri, hata kama unaona kuna changamoto, mezea. Amina, mezea. Na wale wengine akina shushushu, hebu sema akina shushushu. Wapo ambao unaweza ukashangaa hata namba sio walipata saa ngapi. Mambo yalikwendaje jana? Hebu niambie, ilikuwaje? Ulikutana na kitanda? Nilikutana na kitanda lakini ni cha zamani kweli. Sasa sabato ya kwanza tu wanakuja kanisani anasema, penyewe walipendezea siku ile, lakini ndugu yangu mwenzangu kitanda cha mwaka 47. Haya mambo ya mke na mume ni ya ndani kwa wapi? Kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Utakavyomkuta vyovyote alivyo, furahi. Amina. Na heshima hiyo iendelee. Kukitokea changamoto, hakuna vya kukimbilia nyumbani. Kuna mchungaji mmoja nilishangaza. Kila mara kesi zinaenda kwake, zinaenda kwake, zinaenda kwake. Mwisho akasirika akasema, ninyi nanyi mna matatizo. Kila mkigombana, mnagombana, mkiwa na raha hamgombani. Mkigombana mnakimbilia kwangu. Sasa mimi nikimbilie kwa nani? Wewe unaza ukisikia watu wanaitwa majina ya akina Zubakwa. Akina nani? Zubakwa unajua maana yake? Niko Zubakwa ngo, haleluya. Na wanakuambia wanaume wote na mwanamke hawezi kukaa tu ndani. Hata kadogo jamani kakusema, jamani umemwaga maji hapa. Hata hapo asikwambie, halo. Anakuambia hapo utasema kama umeniambia nimemwaga maji naenda kwetu, utaenda mpaka mara 200. Tulia, vumilia.